Tarehe 6 mwezi wa 12 ilikuwa ni birthday ya mtoto wa mdada Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Nillan, na mtoto huyo aliweza kusherehekea birthday yake huko South Africa kwa mama yake, lakini Diamond hakuweza kujihusisha kinamna yoyote, yani kama baba mzazi wa mtoto huyo. Lakini ndugu wa karibu wa Diamond pia waliweza tu kumposti mtoto huyo kupitia mtandao wa Instagram, lakini hakuna zawadi yoyote ambayo waliweza kumpa mtoto huyo kwenye siku ya birthday, lakini pia hakuna kitu chochote zaidi ya kumposti ambacho kiliweza kuendelea. Lakini kwa Diamond Platnumz ambaye ni baba mzazi wa mtoto huyo hakuonekana kabisa, na aliweka tu Insta story picha ya mtoto huyo kumtakia birthday, lakini hakuweza kumposti. Hiyo ikaleta picha mbaya kwa mashabiki wa Diamond, lakini pia wa Zari the Boss Lady kujiuliza kwamba kuna nini ambacho kinaendelea, kwa nini hakuweza kumposti mtoto huyo kwenye akaunti yake kabisa, akaweka Insta story ambayo inaweza kukaa tu ndani ya masaa 24. Baada ya hapo picha hiyo ikaondoka. Sasa watu wakajiuliza sana kwamba kwa maana kwamba Diamond sasa hivi ana mawasiliano mazuri kati ya mtoto huyo na mama yake, inapelekea kwamba mtoto huyo asiweze kumposti ama nini ambacho kinaendelea. Sasa kama unakumbuka kipindi kile Zari akiwa na Diamond kulikuwa na story kwamba mtoto huyo, yani Nillan ambaye alikuwa anasherehekea birthday yake tarehe 6, sio mtoto wa Diamond, wakidai kwamba mtoto yule ni wa Ivani ambaye alikuwa ni mpenzi wake zamani kabla ya Diamond. Sasa story hizo zikawa zimetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini ikapelekea Zari akaita daktari wake wakapima DNA ya mtoto pamoja na Diamond, ikatoka sawa kwamba mtoto ni wa Diamond. Lakini Mama Dangote akaona kabisa kwamba huu ni mchezo ambao anachezewa, kwamba kwa nini Zari amchukue daktari wake alafu aje kupima DNA alafu pia ionekane kabisa kwamba ni kweli mtoto wa Diamond. Akaona kabisa kwamba mchezo ambao ameweza kuchezewa kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba mtoto yule ni wa Zari na Diamond, lakini pia Zari ndo mama mzazi wa mtoto huyo. Kwa nini achukue daktari ambaye anamfahamu yeye aje kupima DNA? Akaona kabisa kwamba hapa kuna mchezo bimdada Zari ameucheza kwa Diamond. Sasa Mama Dangote kipindi Zari yuko South Africa akamchukua daktari ambaye anamjua yeye, yaani Mama Dangote akamchukua daktari ambaye anamwamini akamtuma South Africa akapime DNA ya mtoto yule. Akaondoka daktari akaenda South Africa. Alipofika kule lakini Zari akamkataza daktari yule kupima DNA ya mtoto kwa sababu aliona kabisa kwamba sasa mbona kama amniamini kwamba mtoto kila siku mnampima DNA, tumempima mara ya kwanza imeonekana kabisa kwamba mtoto ni wa Diamond, na sasa hivi inakuwaje tena mnamtuma daktari aje kupima DNA ya mtoto? Zari akakataa kabisa, akasema kwamba huo sio uaminifu, kwa nini mnakuwa mniamini? Kwa hiyo daktari hakuweza kufanikiwa kupima DNA kwa mara ya pili. Hiyo ikaleta sababu kwamba Zari inaweza kuwa kweli yule mtoto sio Diamond. Watu wakasema kwamba kweli bwana, inaweza kuwa mtoto yule sio wa Diamond kwa sababu Zari ameweza kukataa kupima DNA kwa mara ya pili. Lakini bimdada Zari akasema kwamba kama mnaona kabisa kwamba huyu mtoto sio wa kwenu, basi mimi nita play part yote, kwamba mimi nitakuwa baba alafu pia mimi nitakuwa mama wakati huo huo, kwamba mtoto ni wa kwangu, kila kitu nitaweza kumhudumia, kwa sababu nyie mmeonekana kabisa mniamini kwamba huyu mtoto ni wa kwenu. Kwa bimdada Zari akaweza kusema hivyo, lakini kwa familia ya Diamond pamoja na Diamond wenyewe hakuweza kuongea chochote, wakakaa kimya, na bimdada Zari akasema vile, akafanya vile ambavyo aliweza kusema kwamba mtoto yule ataweza kuhudumia kila kitu yeye. Na kwenye birthday ya mtoto huyu tumeona kabisa kwamba kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na watu kwamba Zari mtoto yule sasa hivi anahudumia yeye peke yake, yani kila kitu ambacho kinamhusu mtoto yule Zari yeye ndo ana play part kubwa sana. Lakini Zari sasa hivi ameonekana kabisa yuko karibu na mpenzi wake mpya ambaye anafahamika kama King Bae, na King Bae sasa hivi inasemekana kwamba yeye ndo ana play part kama baba mzazi wa mtoto yule, kwamba kila kitu ambacho kitahitajika kwa mtoto yule ambacho kinafaa kufanywa na baba, basi King Bae anaweza kuchukua nafasi hiyo kama baba mzazi wa mtoto yule. King Bae ameweza kuplay part kubwa kwenye birthday ya mtoto huyo, kwani tumeona picha kadhaa ambazo bimdada Zari the Boss Lady ameweza kupost kwenye mtandao wa Instagram, huku akisema kwamba mtoto ameweza kupendeza, lakini pia mtoto ameweza kupata zawadi nyingi sana. Na Kwenye akaunti ya Zari aliweza kuposti video ikimuonyesha mtoto huyo jinsi gani ambavyo aliweza kupewa zawadi nyingi sana na marafiki wa karibu wa Zari na marafiki wa karibu wa mpenzi wake mpya ambaye ni King Bae. So mtoto huyo aliweza kufanyiwa birthday kubwa sana. Zawadi zilikuwa nyingi, lakini pia vinywaji, wageni waalikwa walikuwa wengi sana, kama picha ambapo unaziona hapo, picha hizo ambazo zinapita hapo, mdada Zari akiwa na rafiki wa karibu wamependeza kweli kweli, wameweza kuenjoy birthday ya mtoto huyo. Sasa kupitia birthday hii tunaona kabisa kwamba yale maneno ambayo walikuwa wanasema zamani kwamba bimdada Zari haaminiki kwa Diamond, kwamba mtoto yule Nillan kwamba ni kweli wa Diamond, kwa sababu ya hivyo ambavyo nimeweza kukwambia kwamba bimdada Zari aliweza kuchukua daktari wake akaweza kupima DNA ya mtoto yule ikafanana kabisa na ya Diamond, lakini Mama Dangote akaweza kumtuma daktari wake akapima DNA kwa mara ya pili, lakini bimdada Zari akaweza kukataa kabisa, akasema kwa nini hamniamini? Kwa nini kila siku mnawaza kupima DNA ya mtoto huyu? Kwa nini msiniamini mimi kwamba daktari amesema kwamba DNA ya mtoto kweli? Kwa nini hamjakaa na kuamini hiki ambacho daktari ameweza kusema, na mnahangaika kila siku kuleta madaktari wenu kupima DNA ya mtoto huku mkiona kabisa kwamba labda mimi niliwadanganya? Lakini kwa Diamond pia inaonekana kabisa kwamba hiki ambacho kilikuwa kinasemwa kwamba mtoto yule sio wa Diamond, kwa upande wa Diamond pia inaonekana kabisa anakiwazia, kwa sababu kwenye birthday ya mtoto huyu hajajishughulisha kabisa, yani hata kumposti hajaweza kumposti. Lakini ingekuwa birthday ya mtoto wake Tiffah, tungemwona kabisa Diamond akiposti picha za Tiffah, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Tiffah ni mtoto pia wa Diamond, lakini pia Tiffah ni mtoto wa kwanza wa Diamond, mtoto ambaye kama unakumbuka kipindi anazaliwa watu wengi sana walitamani kumuona, watu wengi walikuwa wanamzungumzia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni mtoto wa Diamond ambaye ana wafuasi wengi kupitia mtandao wa Instagram, ama ana followers wengi kwenye mtandao wa Instagram, lakini pia ndio mtoto wa Diamond ambaye hadi sasa hivi anaongoza kuwa na picha nyingi ambazo ameweza kupiga na baba yake. Yaani mtoto wa Diamond ambaye anaongoza kuwa na picha nyingi ambazo ameweza kupiga na Diamond. So ingekuwa ni siku kuzaliwa kwa mtoto huyu, basi Diamond angeweza kumpost, lakini mtoto huyu Nillan hadi sasa hivi hatujui kabisa kwamba Diamond ana nini ambacho kinamfanya asiweze kumposti mtoto huyu, au ndo hii story ambayo inasemekana ilikuwepo ama ipo kwamba mtoto yule inasemekana kwamba Diamond aamini kabisa kwamba ni mtoto wake, kwa sababu Zari aliweza kukataa kabisa kupima DNA kwa mara ya pili ili kuweza kuhakikisha. So hizo ndo story ambazo kwa siku ya leo nimeamua kusanua. Cha kufanya ni kuendelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Kuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe na kuacha comment yako kwenye comment section kuhusiana na story hii. Bwana, hizo ndo story ambazo kwa siku ya leo nimeamua kusanua.